Thamani yako inatokana na watu wanaokuzunguka. Kumbuka wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa maana hiyo, ukitembea na watu 9 waliochoka, basi ujue wewe ni namba 10. Na ukitembea na matajiri watano, basi wewe ujue ni tajiri namba 6. Moja ya adui ambaye ameua uwezo wako ni kukubali kuzungukwa na watu wasio sahihi. Ni kukubali kuambatana na watu wasio sahihi. Hawa ni watu ambao hawana zuri la kuzungumza kuhusu watu wengine. Hawa ni watu kazi yao ni kulalamika juu ya maisha yao. Hawa ni watu kulalamika juu ya marafiki zao. Hawa ni watu wa kulalamika juu ya wenzi wao. Hawa ni watu wa kulalamika juu ya kazi zao. Hawa ni watu wa kulalamika juu ya mabosi wao. Hawa ni watu wa kulalamika juu ya watoto wao. Vile vile hawa ni watu ambao kila siku ni kukatisha tamaa wewe, hasa unapokuwa unawashirikisha malengo yako. Kwa hiyo leo umeua uwezo wako kwa sababu ya kuzungukwa na watu wasio sahihi. Kwa hiyo ili uweze kujenga uwezo wako, hakikisha unaambatana na watu sahihi. Ambatana na watu wanaokupenda, ambatana na watu wanaokusupport, ambatana na watu wanaojua uwezo wako, ambatana na watu wanaotamani kuona wewe umefanikiwa. Hakika utajenga uwezo wako na utakwenda kufikia mafanikio yako ambayo wewe unayahitaji. Kwa hiyo hakikisha unaambatana na watu sahihi badala ya kuambatana na watu wasio sahihi kwenye maisha yako, kwani utapelekea wewe kuweza kuwa uwezo wako. Kwa hiyo jifunze sana kuhakikisha unaambatana na watu sahihi, watu wanaokupenda, watu wanaokusupport, watu wanaofurahia mafanikio yako. Hakika utafanikiwa. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.